Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jeshi la polisi mkoani Geita limeunda tume maalum ya kuchunguza upya sakata la madai ya mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Emaco Vision ya kutaka kuwawekea sumu wanafunzi wenzake wakati wa chakula cha mchana. Akizungumza na waandishi wa habari leo ofisini kwake, kamanda wa polisi Mponjoli Mwabulambo amesema
Niseme hili tukio linahusu watoto wadogo, ni watoto wadogo kwa maana ya umri wao na kwa taratibu za kimalezi. Hawa watoto pia tusingependa kuwaanika kwenye vyombo vya habari, na hasa ukihusisha tukio lililopo ni tukio serious. Kama kweli litathibitika hivyo ni serious. Kwa hiyo niseme tu kwamba waandishi wa habari, sitakuwa tayari kuwaanika watoto kwa majina yao, lakini itoshe tu kusema tukio hili lilijiri siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2018 majira ya mchana kati ya saa 7 mpaka saa 8 katika shule ya msingi ya Emaco. Shule hii ipo hapa hapa mjini Geita, na nyuma ya tukio hilo ni kwamba watoto walikuwa kwenye break ya chakula, walikuwa wanakula chakula cha mchana, na wakati wa chakula wana vyumba maalum kwa maana kwamba dining room. Kwa hiyo wanatumia madarasa kwa sababu ya wingi wao na sehemu ambayo wanapikia pikia chakula kidogo, kwa sehemu kadogo. Kwa hiyo wengine walikuwa wamekaa kwenye madarasa yao. Kwa hiyo tukio hili lilijiri kwa wanafunzi ambao ni wanafunzi wa darasa hilo hilo na ndio walikuwa wanakula chakula katika darasa lao, kwa maana darasa la 4B. Wanafunzi yani hao walikuwa wanakula chakula hapo darasani, alikuwa ameshikilia kichupa ambacho kilionekana kwamba ni kichafu, hakiweza kubainika mara moja kama ni kichafu kwa namna gani, lakini wakawa na hisi kama inaweza kuwa ni sumu. Lakini sumu hiyo ilikuwa iende kwa nani, na ilikuwa ni bado haijaweza kubainika vizuri. Kwa hiyo kiutaratibu uongozi wa shule uliweza kuchukua hatua zinazostahiki, ni pamoja na kuhusisha pande zote za wazazi wote wa kila upande katika huo mgogoro ambao ulikuwa umejiri katika hiyo shule. Kwa hiyo iliweza kufikia mahala, lakini niseme tu kwamba wao kama wao wasingeweza kuhitimisha kwa namna yoyote ile bila kuhusisha vyombo vya dola, ili na sisi tuweze kuchunguza na kuweza kubaini kama ni nini na kama kweli ilikuwa ni sumu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukio hilo linaonyesha lipo, lakini ni vigumu kulithibitisha kwa sasa, kwa sababu sisi kama polisi tunalifuatilia kwa karibu na tunachunguza, lakini pia tuweze kujua dhamira iliyokuwa inazunguka. Kama nilivyokuwa nimeeleza, ni watoto wadogo mno hawa, na wahusika wako kati ya 9, 8, 7. Huu ndio umri ambao unawazunguka wao. Sasa sisi tuna kitu kimoja kwamba watoto wadogo hatuwezi kuwa subject, yani tukawapeleka kwenye tuite mahojiano makali ya kisheria. Kwa tunakuwa sensitive sana katika hili, lakini sisi tu pia hata sheria zenyewe zinajaribu kuwatreat watoto wadogo kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tukibaini na kama tukifika mahala tukasema kwamba hiki kitu kilikuwa ni cha madhara na nini, tuna njia zetu ambazo tunaweza kuzitumia ili kuweza kulimaliza tatizo hili, lakini ninasema tu kwamba tutalimaliza kwa namna bora tu ambayo haiendi kuwadhuru watoto kwenye akili zao. Kwa hiyo niseme tu kwamba tukio tunalifuatilia kwa karibu na hatujafikia upeo wa kuweza kuthibitisha sasa kama ni kweli, ila nasema tu kwamba tutakuja kuwaeleza pale ambapo tutakuwa tumefikia mwisho wa uchunguzi wetu.
tukio la mwanafunzi kudaiwa kuweka sumu kwenye chakula cha wenzake lilizua taharuki kwa wazazi Julai 20 mwaka huu baada ya picha zilizoonyesha watoto, chupa na chakula kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidaiwa ndicho kichupa kilichokuwa na sumu.